Maana Chiku amerudi tena kijijini. Na kama Chiku amerudi kijijini, vijana tushakoma. Lakini sikaolewa juzi yule, hata mwezi haujafika. Nilikuwa nikisikia tu kama yule mwanamke kashinda, sasa nimejionea mwenyewe.
Chiku, unafuata nini?
Nimekufuata wewe.
Hivi Chiku, wewe una mumeo?
Hata kama mimi nina mume wangu, nimekufuata wewe Deo.
Nisikize Chiku. Nilipokuja kuposwa, ulikuja kunishauri mimi. Nilipokuja kuolewa, ulikuja kunishauri mimi. Ningeomba hivi, olewa Chiku. Eh? Sasa hivi tulia na mumeo Chiku.
Ni kweli unazungumza. Ila Deo, kumbuka kwamba mimi siwezi kuachana na wewe.
Ile unatafuta wakati mgumu sasa hivi. Eh? Hebu angalia kijijini watu wakinikuta mimi nimesoma na wewe hapa, watu wanachukulia vipi mimi?
Haijalishi. Kwa hiyo mimi nimesimama na wewe mara ngapi?
Hata kama mara nyingi Chiku, lakini fikiria sasa hivi. Mimi nakuomba niachilie.
Deo, kwa hiyo hutaki kunielewa lakini mimi nakupenda wewe Deo.
Chiku, umeisha muda. Mimi sasa hivi muda wangu kutafuta hela sasa hivi. Nakuomba niachilie.
Sawa. Lakini Deo, basi nakuomba dakika mbili tu tukaongee.
Chiku, huyu utatafuta matatizo mimi.
Deo. Deo.
Chiku. Chiku. Mtoto huyu. Eh? Unarudi wapi wewe Chiku? Eh?
Mama, kwangu kuna nini mama?
Nakuuliza unarudi wapi? Haya tena hapo nje.
Nataka kutetea kelele mama.
Eba. Haya niambie unatoka wapi? Eh? Kwa mmeo utarudi mjini, utarudi. Ushachoka kukaa na mie kwa vituko vyako ulivyo navyo.
Mama, sirudi.
Nishakwambia utaenda, utaenda, utaenda mjini.
Nimeshakwambia mama, mimi siendi mjini. Na mama kila siku nimeshakwambia siendi mjini bwana.
Tutaangalia sasa. Kama wewe ushakuwa mwanamke, taangalia. Na mjini kwa mmeo utakwenda.
Mama, mimi sirudi.
Ushachoka hapa, utaenda mjini. Nakwambia utaenda.
Mimi siendi mjini.
Unaongea na nani? Nakuuliza unaongea na nani?
Maana yakusha kutetea, nimeshakwambia siendi mjini bwana.
Utaenda, utaenda na utaenda.
Siendi. Kelele kila siku kelele tu.
Nimeshakwambia utaenda. Mbona utaondoka hapa? Shachoka na wewe. Ana tabia.
Ona.
Tutaenda kisimani mpaka tutakoma. Na nyumba zetu hizi.
Kwa bi mwana.
Haya.
Kwa maana nikirudi nipite tena kupitie.
Usinipitie maana nitakuwa na pilika zangu hapo nyumbani. Ehe.
Haya, asante kwa baadaye.
Haya, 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 haya.
Haya.
Haya, asante. Chiku! Chiku! Huyu sijui yuko wapi, sijui kaenda wapi. Huu mtihani, huu mtihani, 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 mtoto hakai kwa katoka juzi mjini. Hapa hakai. Nitafanya nini mimi? Uso wangu nitaweka wapi? Nishachoka kabisa. Huu mtihani.
Sisi noma bwana. Sisi noma.
Najua unataka kuzungumzia mada za mpira.
Sasa
Ah, Mkwale bwana.
Ndio mambo yake huyo, huyo ndo mambo yake.
Wewe uko umebahatika goli moja tu na wewe.
Mada za mpira.
ndio
Ndo mambo yake haya.
Ah, Mkwale. Uko umebahatika goli moja tu na wewe.
Huyu ndo mambo yake haya.
sasa goli moja unafanya mchezo.
Sasa sikilizeni, msilumbane.
Hilo goli moja kwanza.
Msilumbane.
Hata hivyo umependelewa tu.
Msilumbane. Msilumbane. Na habari mwanana nataka nikwambie.
Ehe.
Habari gani sasa?
Hapo sasa lete mambo. Chiku mnamjua?
Ha? Sasa unataka kutufanya Chiku atumjue bwana Chiku amerudi.
Amerudi kijijini Chiku.
Chiku ya kijijini.
Hata mimi mara hii nakata rufaa.
Ndio.
Ongea pumba tu. Hapa Chiku lazima atatulia kwa mwanaume hapa.
Ah, wacheni porojo zenu.
Nyewe mna
Hapa Chiku ndo kaganda.
Ha?
wewe sikilizeni.
Hapa hatoki.
Hapa hatoki. Wewe utampa nini? Hapa ndo mpango mzima.
Ha? Wewe useni. Wewe useni, wewe Chiku unaenda kumwambia nini? Wewe utaongea nini?
Utaenda kumwambia nini wewe? Utampa nini?
Eh? Unaongea na sisi?
Kwanza mimi na
Wewe unaongea na sisi wanaume zako na sita. Je, ukiongea na Chiku? Sasa unataka kutufanya kote kijiji Chiku atumjue.
Chiku tunamjua sio kaolewa juzi juzi.
Utaambia nini wewe Chiku?
Kwanza mimi naona mnaongea pumba tu. Hata utamwambia nini?
Bwana na ndo watu wewe Chiku utaambia kama wewe
Wewe unamwambia nini Chiku?
Ufahamiki kabisa.
Hebu sikilizeni. Tusiandikane mate ambapo wino huko.
nini sasa?
12,000.
Nini sasa?
Sasa hii hela ya nini? Hii hela ya dau.
Dau mwanangu. Hiyo dau. Kwa Chiku.
Dau.
Hamjamuelewa nyinyi, hamjamuelewa.
Okay.
Sio hela tu mwanangu.
Bwana yangu mimi 10,000 hii hapa 10,000 hii.
Tena mpya mpya mwanangu. Yaani hizi mpya jana nimechukua benki hizi mwanangu. Hizi mpya mwanangu hela hizo. Ya rusha roho haya bwana yeye. Rusha roho mwanangu, hii sio hela. Hii hela hiyo.
Weka kaka, weka.
Ah, wewe vipi wewe? Hii hela hiyo. Cheki hela inavyong'ara hiyo.
Sasa nyinyi nyote mshatoa. Nyinyi nyote mshatoa.
Huyo maskini. Haya tuchanga.
Sasa subirini na mimi nitoe yangu.
Bado baba. Ngoja kwanza, tulia kama moja. Mimi sijali hela.
Hapo fresh.
Okay, sasa subirini na mimi nitoe yangu.
Huyu masikini. Huyu masikini huyo.
Ili dawa la maana, umeona dawa? Washikaji umeona dawa ile? Umeona dawa?
5,000 hiyo hapo.
Sasa 5,000 ya nini ya shehe?
Mwanangu atakukupati hapa.
Wewe, mimi maskini wa hela lakini tajiri wa maneno.
Ile sikilizeni, ile sikilizeni.
Wewe Musa unamuelewa? Wewe unamuelewa? 5,000 hii tunaenda kupata nini 5,000? Bwana na kwa sometimes kwa makini bwana 5,000 hiyo.
Ile sio kesi, mwacheni.
Jamani.
Sio kesi. Anamchukua kwanza, anamweza kwanza Chiku.
Ehe, sasa kilichobaki ni Chiku. Bwana Hussein, Chiku umemchukua. Mfano yote naongea mfano kwa sote.
Ndio.
Kwa sote. Mfano Chiku umemchukua. Niwe mimi wa yeyote hapa au mimi. Bwana unatupigia simu. Oya, Chiku mimi naye geto hapa.
Ehe, hivyo hivyo.
Sisi tunakuja kuhakikisha mazima yani.
Tunakuja kuhakikisha yani kama kweli
Hapo Mkwale umeongea.
Ehe.
Chiku ameshamchukua.
Sisi tusije kaibiana kimacho macho. Hela hii mwanangu. Unaona jua linavyowaka hiyo.
Hapo umeongea la maana. Hapo umeongea la maana. Lakini sasa kuhusu hizi hela hizi, acha nizichukue.
Wewe utachukuaje wewe mwenyewe?
Unachukua hela.
Wewe utachukuaje hela?
Hizi hela hizi.
Hizi hela zinaenda pale dukani. Alichokiongea ni kweli. Pale dukani. Kama vipi?
Lazima tukashuhudie na sisi.
Hela wewe ndio peke yako hapo.
Magembe. Kwanza tulipanga nini nawe?
Tulipangaje vipi sasa, si useme?
Magembe. Kumbuka Magembe tumechukua hela za haki nusu kwa ajili ya kazi.
Kuhusu hela mimi nakumbuka. Lakini kuhusu kazi ni kazi sifanyi.
Hivi Magembe, kwa nini tunaambia mapema?
Nani wewe? Wewe nikwambie kama mimi nachukua hela alafu kazi sifanyi wewe. Wewe si ungeniwekea gundu usipate hela.
Hapa kijijini niliona mtu mwenye akili kama wewe hakuna, lakini huna akili Magembe.
Shabani, hayo matusi.
Kwa hivyo kwambia kweli na kutusi.
Shabani, hayo matusi. Nimekwambia vipi? Mimi nimechukua hela lakini kazi sifanyi kwa sababu hivi unavyoniona natoka uani kukoga, naingia ndani na vaa shati. Nenda mjini, hii ni safari ya mjini. Sio siku hapo kwa ajili ya kazi.
Kazi tumeenda fanya, tumekuwa watu wawili na tutafanya watu wawili, hakuna vinginevyo.
Mzee Shabani, unakuja kunitolea macho. Wewe ndio ulinipa kazi, wewe ndio ulinipa hela.
Mimi ndicho changu na kutisha sasa.
Nakuuliza, wewe ndio ulinipa kazi, wewe ndio ulinipa hela.
Kazi sijakupa mimi, hela sijakupa mimi.
Sasa wewe kinachokuuma kitu gani? Nimekwambia vipi? Mimi kazi sifanyi. Wewe ndio uko na shida na kazi, kafanye.
Sasa fanyaje kazi peke yangu?
Nakwambia vipi? Wewe ndio uko na shida na kazi, mimi niache.
Magembe! Magembe! Magembe!
Nilikuwa na kazi nyumbani.
Sio kama una kazi ya ungeniambia.
Naomba nisamehe.
Mimi kusema hivi alafu unajua hivi hapa kijijini hakuna mtu unampenda zaidi yako wewe.
Asante.
Mimi nakupenda sana baby.
Asante sana.
Lakini sio unaona visharobaro sharobaro hapa ukaanza kwenda kwa visharobaro mimi ukaniacha.
Hamna, siwezi kufanya kitu kama hicho.
Kweli hivi ndio nakupenda mimi. Yaani muda wote natamani. Asha. Sasa wewe fundi mshamba yangu hapa. Hivi Chiku unanitafutia nini nini?
Deo. Nikwambie mara ngapi kama mimi nakupenda?
Hivi Chiku unanitafutia nini nini? Mimi nimeshakwambia sikutaki, sikuhitaji.
Sawa nipendi, lakini mimi nakupenda.
Kwa nini Chiku unanitafutia matatizo mimi?
Unapenda kunisumbua? Kwa hiyo hutaki kunielewa lakini Deo.
Na haitotokea hata siku moja nikakuelewa wewe.
Sawa, sinipendi lakini mimi nakupenda Deo. Kwa nini unanisumbua lakini?
Unajua kabisa mimi hapa kijijini wewe ni mke wa mtu. Yaani watu wakinikuta hivi. Nisikilize Chiku nikwambie. Iwe mwanzo na mwisho kunifuatilia mimi. Wewe huwezi kuachana na mimi, basi mimi naweza kuachana na wewe.
Deo, Deo. Nifanye nini mimi Deo? Kwa nini unanizalilisha kiasi hichi mimi? Deo. Nimetoka mjini kwa sababu yako. Na wewe leo unanifanyia kitu kama hichi. Ee Mungu. Mimi nadhalilika kwa ajili yako Deo. Kwani unaamua kunifanyia hivi mimi? Nimekwisha mimi Chiku. Maisha yangu sijatakuwaje.
Ongea.
Bana, mimi nimekuja tuongee yale masuala yaliyotokea juzi tupate kusuluhisha yaishe. Sema.
Magembe. Yaani Magembe, kitu kilichonifanyia sitaweza kukusamehe.
Sikiza ngombe. Shabani. Unajua yale yaliyotokea juzi yote nilikuwa nafanya kwa sababu ya Chiku. Kule mjini mimi nilikuwa namfuata Chiku.
Sasa sikia Magembe, siwezi kufanya kazi na wewe.
Sasa kwa nini Shabani?
Nishakwambia achana na mimi, siwezi kufanya kazi na wewe.
Okay basi subiri basi subiri. Shabani, kuna tatizo gani? Si nishakwambia samehe aishe ndugu yangu.
Magembe. Swahili anasema hivi, ukitenda mara moja jifunze. Kwa hiyo nimeshajifunza mimi.
Sawa Shabani, lakini kwa kujua kwamba mimi ni rafiki yako na hili ni tatizo limenipata mimi leo, kesho naweza kukupata wewe. Unafikiri tukifarakana nani atamsaidia mwenzake?
Sikia Magembe. Yaani hapa kijijini hapa angalau japo siku moja shai kuniona nikasimama na kimada vyenu.
Hata kama Shabani, lakini wewe ndio upo hivyo.
Na moyo wa kupenda uko tofauti na wa kutamani. Mimi mwenzako nimependa, siwezi kujizuia, lakini wewe ndo unaweza. Na ndio maana niko hivi.
Magembe, nimeshakwambia siwezi kufanya kazi na wewe.
Lakini Shabani, kwa nini hutaki kunielewa? Hebu tufanye maisha alafu utaona jinsi ninavyofanya kazi. Hebu mimi nikubalie. Alafu vipi kuhusu ile kazi ya yule bibi? Mimi binadamu na binadamu. Kumbuka kwamba nimekwambia yale yote nilikuwa nafanya kwa sababu yule mwanamke. Na hebu tufanye ishi kwa sababu hili ni tatizo hivi sasa. Nisaidie, naweza kukupata wewe kesho. Unahisi tukifarakana, nani atamsaidia mwenzi?
Sikia Magembe. Yaani hapa kijijini hapa ushawahi kujiona japo siku moja akasimama na vimada vyenu?
Sasa ile ni wewe. Unajua moyo wa kupenda uko tofauti na kutamani. Mimi nimependa. Wewe ndo unaweza kujizuia, lakini mimi ndo nimependa, ndo maana niko hivi Shabani.
Sikia bana Magembe. Mimi nimeshakwambia. Ukitenda mara moja jifunze. Kwa hiyo mimi nimeshajifunza kwako wewe.
Shabani, Shabani. Nakuhakikishia kwamba ukinipa nafasi hii tena kufanya kazi na wewe, sitofanya yaliyojitokeza mwanzo, kwa sababu hata huyo Chiku baada ya kuachana naye ile siku ile nilipopita maskani nilisikia watu wanazungumzia kwamba Chiku kasharudi.
Chikwa amerudi.
Ndio, Chiku yupo. Kwa hiyo basi mimi nitajitahidi kutafuta pesa.
Usiwaze, nitakufikiria ikiwa tayari.
Utanifikiria?
Ndio.
Mimi sio panya rafiki yangu kwa kunifikiria kwamba utaniua kwa kutumia sumu gani. Ila kama kuna kazi wewe niambie tu tukafanye. Hebu naomba sahau ya nyuma alopita.
Magembe. Yaani kile kitu kilichonifanyia siku ile kwako siwezi kukisahau hata siku moja.
Tufanye imepita.
Sawa. Ikiwa tayari kama nini nitakushtua.
Hey, anapenda uwenyewe huyu. Eji kisima kirefu. Naona umenishikia nyonga hapo kama juu. Vipi, naona kile hausemi.
Tunaendelea.
Naona mmeshika mikono mmefunga kama mnaswali hapa. Haya, chukua shato.
Yameisha kwa kisimani maji.
Naona leo kamka leo shoga.
Action.
Nitilie maji.
Kwani humjui bwana wangu mie?
Bwana wako wakati mwenyewe ashaingia kijijini, sio bwana wako tena.
Oya. Fanyeje tena?
Ufanyeje? Nakwambia na mwenyewe ndo ashakuja, wewe na bwana.
Na bwana si ushamuona tayari. Bwana gani? Bibi, chukua mto wako hiyo.
Haya maji makisimani imeisha.
Si tayari imeshajaa, ifanyaje tena? Chukua.
Huyu naye maji achoteo juba atoe aka. Bwana simu kalipita mwenyewe hapo. Ah basi fanya ondoke sikujezee kunguni.
Napenda joto huyu.
Fanya mama we.
Subiri taratibu mimi. Kutoka maji taratibu. Mimi na kisima kirefu hiki. Tulia.
Sasa kushikie mimi sogezee hiyo ndio ndani. Maana nahisi kuchefuka hapa yote nitakata. Sogezee ndoo. Emshike mama chota maji ondoke.
Shauri kidogo.
Ah, mimi nahisi ananichefua, bora tu aondoke. Watu wazima hajielewi.
Hebu nenda na zako. Ha, utajijua.
Si utuache mama ka? Si utuache mama ka?
Umepata nini hapa?
Kafanye kazi ya maana siku kama kumsoboka wenzenu.
Kidoo cha nani? Umekuja na kidoo hapa?
Nenda ovyo.
Ha? Umekuja na kidoo hapa? Una wazimu kweli we. Oya!
Tumeingiliwa lakini mwenzangu.
Yaani mijitu anatoka mjini huko kuja vijijini kupata mabwana za watu.
Kwanza nisikilize Asha, mfano mtoto mzuri kama mimi nishapata bahati ya kwenda mjini. Na hata kwenda kuchota maji mferejini nije nifanye kazi hapa kisimani na husu.
Oya! Fanya. Umekuja na kidoo hapa?
Haya chukua. No, hana haya mwanamke. Usome mparama kama mgomba.
Tena alivyokomaa unasema atoki mjini hivyo. Ah, mambo yake yale yale ya kushika jembe mcheki.
Tajijua wenyewe. Niongeeni tu nikimaliza hapo
Utajijua wewe unatoka kwa mumeo, unamkimbia mume kuja kupata mabwana za watu kijijini. Lo, una haya haya mwanamke mzima. Wacha ndoa yako. Lo!
Kama una mwezo na hata singekukimbia.
Na mweza uwe.
Amemkimbia na katoa, si ndio unalazimisha mapenzi kwa Deo, hakutaki babu. Ah, kaa mji kukataliwa, mjikatae.
Anafanya kama kinini. Lo! Ana haya mwanamke mzima. Kakomaa mikono hiyo.
Maana hapa toka atoke yeye huko.
Ya kushoto kulia. Lo!
Toka atoke mjini kijijini gumzo.
Hana hata haya mwanamke mzima. Lo! Ah, chota basi upate.
Najua chochote tu lakini tajijua wenyewe.
Chona, toyo wewe unatoka huko kwa mumeo.
Mfanye uondoke akuone cherehani hapa.
Unatoka kwa mumeo huko huna hata haya.
Tulikuwa tunakuonea choo ulipokuwa mjini, sasa hivi kwa kijijini, fanya uondoke.
Umemkimbia mume mwanamke mzima wewe, umemkimbia mume wewe. Kwa wazazi wako shida leo. Una haya. Tizama vile. Kiuno kama mbata.
Kwa mtaa hamna hata haya.
Hilo nalo neno mpenzi, fanya tuondoke.
Utajijua. Sokomea na doa lako hilo. Ananichefua yule.
Ah, wewe hujui. Yaani mimi nilikuwa natamani hata aondoke hapa.
Hata bora angalipigana naye yule mshenzi wa tabia.
Mimi nakushangaa kakutupia kidoo hapo namwangalia tu mijicho. Wewe fanya na ushamchekua. Ah, mtu kakutupia kidoo na mtizama tu, mimi hapa nilikuwa shaka tayari kuangalia ngumi.
Ah, mesiweza hata kuchota maji. Wahenga shansha.
Hizo ndo mambo yangu. Fika na kijijini. Yule kwa kumaliza kazi. Basi tutapata tapa.
Samahani, naomba japo dakika mbili.
Hivi unaona kama mimi nina maji?
Shusha. Samahani sana kama tutakupotezea muda sana. Kiukweli nimefurahia sana ujio wako.
Wewe. Kwa hiyo unatafuta nini? Unakera kitu gani? Au kwa kitu gani?
Simaanishi kama kuna kitu hapo.
Naona unazunguka sana. Mimi nina ndoo yangu ya maji, jua nataka niondoke. Ongea kitu ambacho umenisimamishia. Nahisi kama umechelewa tu kakaangu. Mimi nina mtu ambaye ninampenda na sio wewe. Kisha niondoke. Kama ingekuwa najua nasimamisha upumbavu huu, wala singesimama.
Ngoja Chiku.
Niache bwana. Ah! Bwana mimi mnakuwa wajinga kama nini?
Chiku.
Ucheka nini? Basi tunataka nijipanga tena. Basi wageni wote matani tuweke zetu huko. Beshi wetu tupate kusepa kiaina.
Mama tena.
Poa.
Nalo kwa mzee.
Ndio. Wewe kijana
Nimesema sitaki nyumbani mwangu. Kwa nini usikii?
Ndio. Sasa nifanyie hivyo lakini.
Umeshaleta maji, ndio umeondoka. Usije unatafuta matatizo mimi hapa.
Ndio. Unataka mimi niongee mara ngapi leo? Kwa nini unanifanyia hivi lakini? Kama mimi ningekuwa nakufanyia hivi ungefurahi.
Nani bado unisikia? Ama mfano wewe simuelewi.